Iliyo ya kwako, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta nafasi uketi. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nimebarikiwa sana asubuhi.
Amen.
Kama wewe hujabarikiwa, Mungu akusaidie. Haleluya. Ndio maana ulikuwa unaona mhubiri akihubiri na mimi nasema hebu anzia mahali fulani. Sababu kulikuwa na ujumbe fulani sikuwa nataka upite.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nasema ya kwamba mimi nataka ukitoka hapa Super Power, lile kanisa lote utaingia, kama si la kiroho, wewe mwenyewe utaona tu, mwenyewe utajipanga.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ni la kiroho, watafurahia wewe kuingia ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naanza tu na kitabu kile cha asubuhi, Timotheo wa kwanza 4.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naanza na hiyo. Ndio naanza, ndio niunganishe kitu yangu yenye naunganisha nayo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na nataka upate picha ndio ujue na mimi nilibarikiwa sana.
Amen.
Ndio maana nataka kila mtu ajue kuhubiri.
Amen.
Kila mtu akijua kuhubiri, utasoma mahali na mimi nitapata picha nyingine.
Hallelujah.
Vile amesoma na mimi nikapata picha nyingine. Nataka ile picha zote tuunganishe.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, naambia nataka mtu akija hapa kanisani hata asijue mchungaji ni nani. Kama alikuwa ametumwa na kombora, anashindwa, kwani wachungaji hawezi kuwa 20. Haleluya. Anajaribu mpaka kombora ina expire.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Timotheo wa kwanza 4.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nataka usome hiyo Timotheo wa kwanza 4.
Kuanzia 6.
Anzia 6.
Uwakumbushe ndugu mambo hayo,
Uwakumbushe ndugu mambo hayo.
nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu.
Sasa ni nini unataka kukumbusha watu? Haleluya.
Amen.
Ni nini? Unajua kuna vitu mimi nimejiuliza nikiwa pale, naambiwa niwakumbushe. Ili niwe mtumishi lazima niwakumbushe. Lakini unakuta sisi ni watumishi lakini tunakumbusha watu umbea. Unajua vile ule vile alifanya. Kwa wewe utakuwa mtumishi wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sababu inasemekana tukumbushe watu mambo haya. Tukishawakumbusha ndio utakuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama uwakumbushi na unajiita mtumishi, huu wa kwako ndio vitu uchunguzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea, yaani mimi nimebarikiwa sana.
Na mzoefu wa maneno ya imani.
Na mzoefu wa maneno ya imani. Ule umbea umepeana, kuna imani ndani yake. Haleluya.
Amen.
Je, kuna imani ndani yake? Yaani takana chenye unaongea lazima uelekeze huyu mtu katika imani.
Imani.
Si ati unamuelekeza mahali hawezi amini.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaongea huyu mtu itakana uwe ukitoka hapo uwe umejenga imani yake.
Ah, good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umbea wa shambani atakuwa na imani ipi? Hapa hakuna imani. Sababu ni umbea tu wa fulani alilima, fulani alikuwa shambani na fulani walikuwa nalima karibu karibu, lazima hapa kuwe na kitu. Hiyo kitu hakuna imani. Haleluya.
Amen.
Hamjaisikia fulani wanalima na fulani wanalima tu karibu karibu. Hapa lazima tujue. Sasa unakuta hii imani hii hakuna mahali na kuelekeza. Tuendelee.
Na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Haleluya.
Amen.
Sasa sijui waombea wanapata mafundisho mazuri yapi? Haleluya.
Amen.
Tena kana mafundisho mazuri ambayo wewe unaweza ukayafata. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa fulani kuwa na mpango wa kando ni mafundisho mazuri wewe unaweza ukafuata. Haleluya. Fulani kuvuta bangi, je, ni mafundisho mazuri wewe unaweza ukafuata? Halo. Na kwa nini huwa tunang'ang'ana na mafundisho ambayo hatuwezi tukafuata? Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta hayo mafundisho ndio watu wanang'ang'ania. Fulani alikuwa, fulani alikuwa, fulani alikuwa, fulani alikuwa, ambayo hata hakuna imani ndani yake na wala kenye anafanya huwezi ukapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee. Kuna mahali nataka tufike.
Bali hadithi za kizee
Bali hadithi za kizee
zisizokuwa za dini
zisizokuwa za dini uzikatae.
uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
Na hizo hadithi zisizokuwa za dini ndio tamu. Haleluya. Hadithi zisizokuwa za dini ndio tamu kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unaambiwa hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia inasisitiza usikatae? Kwa sababu gani? Unajua saa ile unasikiza hizo hadithi, kuna kitu kitaumbika ndani yako cha kuzuia Roho Mtakatifu kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama umesikia, kuna siku nilifundisha hapa nikasema kila kitu liumbwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikauliza hapa, uende tu dukani alafu wewe unyamaze uangalie mwenye duka hivi, watu wote wanunue waende, wewe bado unaangalia mtu wa duka. Hata kama ni wewe muuzaji utafanyaje? Utamfukuza.
Utamuuliza anataka nini?
Unauliza naye amenyamaza tu. Haleluya. Unajua utashangaa huyu ni mchawi ama amepewa masharti na madawa ama unajua lazima kuna vitu wewe mwenyewe utajijazia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kwa maombi lazima uambie Mungu, nimekuja ninataka, nimekuja ninaomba, mpaka utoe maoni yako ndio uambiwe iko ama hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta hizi hadithi za kizee mwaka wa Hamjasikia niliokoka mwaka wa? Kuokoka kwako kunanisaidia mimi kuingia mbinguni? Halo? Wewe umeokoka mwaka wa na bado wewe ni msharati. Umeokoka mwaka wa bado wewe ni mlevi. Sasa unakuta huu kuokoka kwako mwaka wa haunisaidii mimi kurithi uzima wa milele.
Amen.
Uzima wa milele ni mimi ning'ang'ane kufuata mafundisho ya kidini ambayo inahusiana na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee hapo.
Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo,
Kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo.
lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
Lakini utaua ufaa kwa mambo yote. Sasa wacha nikwambie, unajua kwa mambo ya kimwili umeona fulani ni mdozi, nikienda kumuuliza kazi atanipa kazi. Lakini wewe unapoenda haujui yule mwenye unataka akupe kazi anafikiria nini. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unaambiwa mambo ya mwili yanafaa kidogo. Haleluya.
Amen.
Sababu ni mwili umekuonyesha fulani anaweza kanipa kazi, lakini chenye anafikiria labda ako na kazi, wewe unaona kazi na hana pesa ya kukulipa. Haleluya.
Amen.
Si wewe umeona kazi, huyu hawezi kosa kazi ya kunipa.
Ama utembee shambani kwa kulola, uangalie shambani, kuna kuchavanga, hawezi kosa kazi ya kunipa. Unaingia hapo uende, na hana pesa ya kukulipa. Mwili imekuonyesha kuna kazi, lakini hana pesa ya kukulipa. Lakini uking'ang'ana na utaua, utaelekezwa enda kwa fulani atakupa kazi. Na ukienda pale unakuta nilikuwa natafuta mtu wa kazi, nimetafuta nimekosa, unamwambia niko hapa. Na unamkuta akiwa tayari kupokea mtu wa kazi. Na ndio maana naambia utaua unafaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi siku ile nilitangulia kuingia katika utumishi, nilikuwa naona wale ambao wako na magari, naona wako na raha kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye wako na magari wako na nini?
Wana raha.
Sasa wewe mwenyewe hata baskeli huna, na mtu ako na gari, halafu anaweka kioo ya black, akipita hata hujui ni nani wako hapo ndani. Ukishaonea hapa kwa mbele kwa windscreen hapa hawawekangi. Hapa nini ya mbele hiyo hawaweki, lakini huku wanawe. Ukishaona tu mbele kumekaa watu kadhaa, huku kwingine wewe utajua ni wangapi, watu gani wako kule. Unasema na mimi hey. Kwa halafu anapita mahali kama umezubaa kwa maji, unapuliziwa maji, unaruka, lakini tayari umeshachafuka. Naona hawa wako na raha. Haleluya.
Amen.
Lakini unakuta kwa mwili tunaona wako na raha, lakini kwa utaua hakuna raha yoyote.
Amen.
Ni wale wameambiwa usikunywe sukari, ni wale wameambiwa usikule nyama, ni wale wameambiwa kula nyama nyeupe. Unajua nilikuwa nafikiria wakisema nyama nyeupe, nilikuwa nafikiria kuna nyama nyeupe. Nienda nikiuliza hiyo nyama nyeupe inanunuliwa wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua si kujua ati nyama nyeupe ni ya kuku na samaki na sungura na nguruwe. Haleluya.
Na usile nyama.
Na usile nyama choma. Yaani mimi tukichinja mbuzi nakula paka na shiba. Haleluya.
Amen.
Mimi nakula nyama peke yake paka nishi. Lakini yule mwingine ameambia tena ukikula tupisi tungapi? Na maji mengi. Kwa sababu najua huyu mtu kimwili kunafaa kidogo, lakini kwa utaua kunafaa zaidi. Haleluya.
Amen.
Na ndio unakuta hata mimi mchungaji naweza kuwa nimeombea mtu amebarikiwa, badala yeye ajue ni mchungaji aliniombea nikabarikiwa, yeye anaingiwa na ile hadithi ya kusema kama mchungaji ameniombea nimebarikiwa, mbona ajiombei? Haleluya.
Amen.
Si tunaelewana? Si mimi nimekuombea umebarikiwa, kwa nini mimi sijiombewi nibarikiwe? Haleluya. Kwa sababu gani? Sisi tumepewa tutamke baraka ili wewe ukienda urudishe shukurani wapi? Huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana watu wengi wakipata kazi zinaisha. Sababu mahali alikuwa akiomba msaada, jamani, niombee nipate kazi, niombee nipate kazi, niombee nipate kazi, alafu akasafiri, alafu akaenda akapata kazi na huko akasahau mwenye alitangulia kuomba kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui naeleweka ama nimebaki peke yangu. Haleluya. Sisi tunaelewana? Sababu najua saa ile mwenye alikuombea saa ile ulikuwa kwa shida, kuna uzito fulani alibeba. Saa ile umeenda kupata kazi, lazima urudishe mkono huku kwa ule mtu, haijalishi ni nani. Yule wewe mwenyewe unajua tu. Sasa ile alikuwa anasumbuka kazi. Hata kama ni wachungaji 20 walikuombea, uhakikishe kila mchungaji amekula pesa yako. Haleluya. Sisi tunaelewana? Sababu mimi niliwaambia na wahubiria mafundisho ya wazi. Na mimi sijui mimi ndio nimekuombea, labda kuna wengine walikuombea.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana? Yule ambaye umeenda ukaketi chini ukamwambia mchungaji, napitia 1 2 3, naomba unisaidie. Umeketi chini ukamweleza. Ukienda kubarikiwa, hao wachungaji wote walikuombea, lazima uhakikishe kila mmoja amekula pesa yao,
Amen.
ili yale maneno alitamka. Hata sasa kama jamani, mchungaji, unajua vile ulikuwa unanio, hata sijue ni wangapi walikuombea. Wewe njoo tu mwambie mchungaji, unajua ile kipindi nilikwambia unisaidie kwa maombi, Mungu alinibariki na mimi nimekuja kutoa shukrani. Unajua atasikia sawa, kumbe alienda akafanikiwa, atakuombea. Haleluya. Unaenda kwa huyu mwingine unamwambia, jamani, unajua vile uliniombea kipindi kile, nimebariki, nimeleta shukrani.
Barikiwe.
Unaenda kwa huyu mwingine, jamani, unajua vile uliniombea ile kipindi. Yaani wale ambao ulikaa na wao chini ukaeleza mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu najua sasa utapata kazi, labda hao wachungaji watasikia umepata kazi, si ni hivyo? Alafu wewe ubane kwa mchungaji mmoja. Na katika sisi wachungaji kuna viwango tofauti tofauti. Makosa huu umechagua mwenye ako na kiwango cha chini. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Utajuaje huyu ndiye ako na kiwango cha juu? Haleluya. Si tunaelewana? Sababu najua sasa umeenda kwa ule ako na kiwango cha chini na ukamwambia ukampa kwanza, hata wengine hawajakuombea. Kwa vile kazi umehamia Voi, unasema sasa unaenda kanisa la Voi, unaenda unatoa shukurani huko, unasahau aliyekuombea Taveta.
Naomba nisisitize huo ujumbe unatoa saa hii. Miracle Service ya tarehe 1 mwezi wa 3. Bishop alihubiri kuhusu hekima ni bora kuliko vyote. Sasa hapo alisisitiza ukifanikiwa usisahau mahali umetoka. Na usiache huduma.
Haleluya.
Kuna watu wanamwambia mchungaji, kwa pamoja kiroho.
Tuko pamoja kiroho.
Lakini wakati alikuwa anahangaika, alikuwa anakuja kanisani mchana, asubuhi, mchana na jioni.
Yeah. Yeah.
Sasa alisisitiza sana, ukifanikiwa usisahau mahali umetoka.
Amen.
Na usisahau aliyekushika mkono.
Amen. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi nataka ukipokea kazi, ile kazi idumu. Haleluya.
Amen.
Ile kazi fani idumu.
Idumu.
Na unakuta katika sisi wote tuliokuombea, unakuta kuna mmoja ako na kiwango cha juu, halafu akafikiria, jamani, nasikia tu fulani alipata kazi, jamani, hata kasoda. Unajua hiyo ameshakumaliza. Haleluya. Fulani nasikia alipata kazi
Hata kasoda.
hata kasoda. Sasa unajua akishatamka hiyo ni malalamishi tosha. Hata kuombea usimbariki, kusema tu jamani, fulani amebarikiwa hata kaso.
Hata kasoda.
Halafu ukosee, huo umepatia mchungaji sadaka mwenye kiwango chake kiko chini. Hiyo sadaka hiyo kazi inaisha. Haleluya.
Amen.
Na ikiisha, yule uliyempatia fungu la 10, yule uliyempatia shukurani hana uwezo wa kuitisha ile kazi, sababu hata wewe mwenyewe hujui katika hao wachungaji nani alikuwa na upako wa kuleta kazi. Halo, sijui naeleweka ama bado niko peke yangu?
Halo. Naeleweka.
Haleluya.
Amen.
Tumeelewana? Wewe utajua ya kwamba sasa huyu mchungaji ndiye ako na upako. Kimwili anafaa zaidi, kiroho unajua.
Utakuta kiroho hafai.
Haleluya. Kimwili anafaa zaidi, lakini sasa kiroho, kama uko na kipimo ya kiroho, naomba unigawie.
Halo.
Halo.
Ukiwa na kipimo ya kiroho unafanya nini? Unigawie na mimi nianze kupima roho zenu hapa. Nione huyu kiwango chake kiko vipi. Sababu kwa mwili mtu utamuona ni mzuri, amenyenyekea, lakini chenye anawaza. Haleluya.
Amen.
Ndio mwingine aliniuliza mchungaji, unajua watakuongelea vitu vingi sana. Kawaambia sasa hiyo sio ile ilinileta Eldoro. Ilinileta Eldoro ni kuambia watu uzima wa milele na kuwafungua waliofungwa.
Uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ukivifuata sana lazima uchunguze uko kiroho ama uko kimwili. Chenye kinaongelelewa ni kiroho ama ni kimwili. Ikiwa kimwili, nasema hapa Mungu nisaidie isiniongezee upumbavu hapa. Haleluya. Hebu endelea kidogo.
Amen. Lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani una uzima wa sasa. Yaani haya maisha unaishi leo haya, mimi na wewe siku ya leo, una uzima wa sasa na una uzima wa baadaye baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifuata mambo ya Roho atakuwa na kuongoza vile utakuwa na uzima leo, na atakuona huko wa baadaye tena utakuwa na uzima bado. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua sasa unang'ang'ania utaua kunafaa kwa mambo yote. Haleluya.
Amen.
Si tunaelewana? Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nimepitia vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana vitina hainisumbui. Haleluya.
Amen.
Vitina hainisumbui. Sababu ninajua mwenye atanisumbua. Hata nilipokanyaga hapa nikaona maono kwamba wachawi wanasema mimi ni mtoto mdogo. Niliwaambia ya mimi ni mtoto mdogo, lakini babangu ako na scavet na amenipa ufunguo na niko ndani ya scavet na nimeweka start inatembea. Simama barabarani sababu ni mtoto ako ndani. Haleluya.
Amen.
Simama barabara.
Barabarani
Jamani, nani anaweza simama?
hakuna,
Ati Carlos ameingia kwa scavenger na ameweka ufunguo na inaguruma na inakuja mahali huko. Eh?
huwezi simama.
Usimame tu barabarani, ni mtoto ako ndani. Haleluya.
Amen. Sasa mtoto anaweza kuwa na uwezo kama wa baba.
Eh?
Huyo mtoto anaweza akawa na uwezo kama ule tu wa babake.
Yeah. Eh. Haleluya. Sasa unajua hata hajui, tuseme hajui kuendesha. Haleluya.
Amen.
Mimi naambia mimi sijui kuendesha.
Kuendesha
Kwa hiyo sioni watu. Mimi nang'ang'ana kuangalia pendo huku chini. Sasa vile natembea huku mimi sijui.
hujui,
Kwa hiyo wewe ukiiona.
hata kama inabidi ukae vizuri ujipange, maana kwanza vile huyo hajui kuendesha ndio anafanya uharibifu zaidi.
Yeah. Yeah. Sasa kwa hiyo ukisimama lazima uniachie nafasi. Nafasi yenye nitapita. Ukiona inaenda huku unakuja upande mahali siko. Haleluya.
Amen.
Sababu ninajua mimi kuletwa Eldoro kuna watu walikuwa wamewekwa mikononi mwangu ili wakombolewe. Sasa wakishawekwa mikononi mwangu, nikiwaambia sasa kaeni kwangu, watamsahau Mungu. Wataanza kutembea kijijini, mtumishi wangu, mtumishi wetu, mtumishi wangu, mtumishi wako ulininunua. Haleluya.
Pasta wangu.
Pastor wangu. Halo. Eh? Pastor wenu. Haleluya.
Mimi sijakuja hapa kuwa wa mtu, mimi ni wa Mungu, na amenipa ujumbe ni wape ili mfunguke. Na sitaki kuwafungia akili zenu mahali pamoja. Wewe funguka, ufanye chenye utafanya. Ndio nimesema ukiambiwa fungua walioshikwa mateka, lazima ufungue, sio na wewe watoe huku uje wafungie kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu malizia hapo.
Ni neno la kuaminiwa,
Ni neno la kuaminiwa
tena lastahili kukubalika kabisa.
tena lastahili kukubaliwa kabisa.
Kwa maana twajitaabisha
Twajitaabisha
na kujitahidi kwa kusudi hili,
na kujitahidi kwa kusudi hili,
kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai,
kwa sababu tunamtumaini Mungu aliyo hai,
aliye Mwokozi wa watu wote,
aliye Mwokozi wa watu wote,
hasa wa waaminio.
hasa waaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua hapa kuna vitu hapa lazima ukiwa kiroho lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nimefurahia hiyo neno, nikasema sitaki hizi vitu zenye Mungu amenionyesha niziache nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa unajua kile Yesu alikuja kupanda si kile kinaendelea saa hii. Haleluya.
Amen.
Kile Yesu alikuja kupanda si kile kinaendelea saa hii. Haleluya.
Amen.
Wakorintho leo Timotheo wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Timotheo wa pili 4.
4 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka ujue sasa, ukiwa umeokoka na unataka kukaa katika mkao wa Mungu, na uangalie dunia inasema nini.
Timotheo wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu. Nani alikuwa anaagiza? Ni Paulo alikuwa anamwagiza Timotheo vile anafaa kufanya huduma. Ehe.
na mbele za Kristo Yesu
Na mbele za Kristo Yesu. Yaani kila wakati unapotembea ukitangaza neno la Mungu, kama unamtaja Yesu, kama unamwamini Yesu, ujue hata yeye ako hapa na kusikiliza.
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa,
Atakaye wahukumu walio hai na waliokufa
kwa kufunuliwa kwake
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
na kwa ufalme wake.
Ehe.
Lihubiri neno,
Lihubiri neno.
uwe
Kama uko hapa hujawahi hubiri. Haleluya. Haleluya. Kama umeokoka miaka 500 na hujawahi hubiri, wokovu wako litafanyani? Sijui nikuweke wapi. Haleluya. Unajua wengine wanaona kuhubiri ni kusoma Biblia. Sijui niseme nini. Mungu anisaidie hapa. Nisije nikaongeza ya kwangu hapa. Iwe nimeongeza chumvi. Haleluya. Unajua kuhubiri ni kama kuadvertise. Haleluya. Tunaelewana? Unajua kutangaza na kuadvertise ni vitu viwili tofauti. Advertisement, yani unasifia kitu fulani, na kutangaza ni unatambia tu watu mnatakikana kwenda mahali fulani, wameshasikia tangazo. Lakini sasa advertisement lazima unaeleza uzuri wa kile kitu unatangazia watu. Na kile kitu unakiuza. Haleluya. Mimi naotesha mchele na nimeotesha kwa mboka. Ukipika unafura. Hebu jaribu ununue utafu. Ndio watu wale mchele wa kwa mboka unafura. Wanakuja ni pimi. Sasa kile vile huyu sasa vile unahubiri, yaani unahubiri uzuri wa kile kitu, na ndio maana kule tumeambiwaje? Uambie watu uzuri. Na hapa tunataka sasa tuanze, wewe unapotembea kama umeokoka na hujaiambia mtu uzuri wa Kristo, Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo uanze kuambia mtu uzuri wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Uanze kuambia mtu uzuri wa Kristo. Unaona hata huyu ajui anafanyaje. Sasa hebu tuendelee namba 2.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao
na wakati usiokufaa.
na wakati usiokufaa. Ndio mimi hata ukinipigia simu saa 8 usiku nitachukua nikuongeleshe. Si wakati unaofaa. Sasa watu wote wamelala. Lakini mimi ukinipigia simu nitachukua nitakuongelesha. Sababu nimeliambiwa niwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na ndio unakuta nimetoka kwa nyumba saa 3 usiku naenda kuombea mtu.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu
wote na mafundisho.
wote na mafundisho. Unaona hapa? Karipia, kemea. Haleluya.
Amen.
Sababu najua ulimwengu wa sasa watu hawakemewi. Haleluya. Watu hawafanya nini? Hawakemewi. Na tunaambiwa tukaripie, tukemee. Haleluya. Sasa kuna vitu vingine ukiangalia ulimwengu vile unaenda. Hebu tuendelee, labda kuna pointi tutapata hapo.
Maana utakuja wakati
Maana utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
watakapo yakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajipatia waalimu makundi makundi,
watajipatia waalimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
vumilia mabaya,
Vumilia mabaya,
fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
fanya kazi. Kazi gani?
Ya mhubiri wa Injili.
Haleluya.
Amen.
Fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Wa Injili. Timiliza huduma yako.
Timiliza huduma yako.
Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile,
mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu.
wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Haleluya.
Amen.
Sasa si mimi tu nitaingia katika uzima wa milele, bali kama nahubiria mtu ambaye anapenda chenye ninahubiri, hata yeye atakuwa na nafasi.
Na nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu imesema vizuri sana hapa. Namba 3 inasema hivi: maana unakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajikusanyia walimu wengi watakaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia. Hapo imeandika hapo. Haleluya. Yaani Unakuja kanisani lakini kuna vile tu wewe unataka kusikia. Haleluya.
Amen.
Na kwa vile ulimwengu kila mtu anataka baraka, utasikia nimeona magari, nimeona nini nini, nimeona kazi mwaka mzima. Wewe umekaa hapo hujapata kazi, haubii neno sida.
Sio langu kwa maana sijapata kazi. Si langu.
Sababu unajua huyu mtu ako na shida, sasa masikio yake inataka tu aambiwe atapata kazi wapi. Sasa anakuja kanisani akiwa anataka kusikia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa vile ako na tatizo, sasa yeye hamsikilizi Mungu amuongoze. Haleluya. Ndio maana msemo unasema unauliza kwa nyanya ni wapi na mama ako mbele.
Amen.
Haleluya. Ama msemo huko huku. Yaani unaenda yaani mama yako mzazi anaenda mahali alizaliwa. Sawa. Alafu yeye ako mbele anaenda. Alafu wewe uko nyuma unamuuliza kwani kwenu ni wapi?
Kwa nyanya ni wapi?
Na yeye ako mbele. Si ungojea akikwambia ni hapa ni hapa.
Ni hapa.
Anaenda kwao.
Haleluya.
Amen.
Sasa sisi tunaenda kwa kina Esther, tumeshuka stage. Nauliza kwenu ni wapi? Na tumeshashuka, tutakana tuanze mguu. Nauliza kwenu ni wapi? Na uko mbele.
Kwa nyanya ni wapi?
Halo.
Amen.
Hiyo yani ni kama swali lenye halina maana. Haleluya.
Amen.
Wengo wacha umbea, ngojea ufike.
Fuate mpaka mahali utaingia.
Hadi ukiingia kwa jirani, sisi tunaingia tu hapo. Sisi wote tunajitafutia viti, tunaketi, tunajua tumefika.
Na kumbe ni kwa jirani.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ni hatari kufuata mchungaji ambaye hakufungui akili.
Tena ukiuliza kwa nyanya ni wapi, upelekwe kwa jirani, si kwa nyanya.
Sasa
Nyanya. Na kule kwenu ndio kwa nyanya.
lakini ukiona mchungaji ambaye anakufungua akili, amekwambia uzima wa milele ni huu na kufanya kazi ya Mungu ni hii, hata huko ukiwa peke yako utajua nyumbani ni wa.
Ni wapi?
Haleluya.
Amen.
Kama anatoa nguvu zake kwa waganga na wachawi, anakwambia huku ndio nyumba, utaanza kuona mizimu.
Nyumbani.
Zinaonekana. Si ajabu.
Si yeye huko ndio nyumbani, huduma yake anatoa kule.
Hapo kwa mizimu.
Haleluya.
Amen.
Na ndio unakuta mtu ni mhubiri ako na pete 20. Yeye ameshaambiwa masharti.
Na mwanamke ni mmoja wa bebe.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mimi nakuhubiria mawazo yako ifunguke, uingie maombi, Mungu mwenyewe aanze kukuongelesha. Kwa hata ukipatana na tapeli, unamwangalia siku ya kwanza, siku ya pili, unasema hii vile tunaenda, isije nikakosea. Yaani nataka akili yako iwe imefunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Jumapili mchungaji aliona baraka. Jumapili ingine akaona baraka. Hiyo Jumapili ingine akaona baraka. Hiyo ingine akaona baraka. Wewe uko hapo.
Uko hapo hapo na una baraka.
Kwani haoni namna ya kufikia hizo baraka?
Mbona na
Sasa Biblia inasemaje? Hawa watu wanakuja kanisani na tayari wameshajipanga kitu ambacho wanafaa kusikia. Kwa hiyo hautaambia mtu kwamba tubu, wacha dhambi, wacha wizi, wacha usharati, wacha ulevi.
acha
Hautasema, sababu ukisema praise and worship ni mlevi,
msemi ni msharati.
utafanyaje?
Hakuna.
Wewe mchungaji unajua tu praise and worship ni msharati, rafiki yake ni huyu na huyu na huyu na huyu ako hapo.
Wote wako hapo.
Kwa hiyo huwezi sema mambo ya usharati kanisani, utasema nimeona baraka.
Yes, baraka
Sasa hii wiki ni ya baraka tupu, alafu mvua inanyesha inabeba mpunga.
inabeba watu. Sio mtu peke yake. Hata Nairobi watu wameisha.
Sasa unashangaa hii baraka mchungaji aliniambia kanisani hii kunaendaje?
Ni ya mvua tu.
Na mvua imenyesha ikabeba mpunga wenyewe, na ndio tarajio ya baraka kupitia.
Baraka za mbele ni mpunga na hakuna.
Haleluya.
Amen.
Na Lazima ufunguke akili na wewe muitishe Mungu, mwambie vile unataka na uambie Mungu, mimi kwa mawazo yangu ninataka hivi, lakini ninajua wewe uko na mpango mzuri, nipe wa kwako, na kama wa kwako ni mzuri nisaidie.
Nisaidie.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna maombi mengine kwa Mungu hata ukiomba huwezi jibiwa. Haleluya. Ni kama tu wewe, hata mtoto wako kuna kitu akikuomba huwezi mpa. Haleluya. Kama huyu akwambie mimi nataka kuolewa, utamwambia ah, hii ni kawaida, nenda olewa.
Nenda.
Utamwambia hivyo tena, utachukua kiboko, acha kufundisha haya mambo pia siku ingine kusikie, lakini chenye ameongea ni uongo.
Ataenda kwa maana.
Si uongo.
Ni ukweli.
Chenye ameongea ni uongo,
Ni ukweli.
Si uongo,
Ni ukweli.
ni ukweli, lakini wakati bado.
ni ukweli. Bado.
Sasa unaweza kuwa unang'ang'ana na kitu ambacho wakati wake bado, na unang'ang'ana, jamani, mimi nipe mume, mimi nipe. Unajua hata ukikuta kutoka napiga, wache maombi yako kipumbavu hapa.
Mimba inatoka wapi? Na wewe ni mdogo.
Sababu unajua si ati utaki, hata wakati wako ukipita, hata ukiona na kuna umri anapita pita, labda we, kwani huku barabarani hakuna mtu anakuambia anakupenda. Ndio unaona ukiona mzazi ameanza, unajua ameshaona umri imeenda kuso. Kama nadanganya.
Au danganya.
Inafika mahali paka mzazi anatamu, jamani, hii miaka yako unajua inasonga, itakana utafute kamtu hapo niletee.
Anatamka.
Na tena nahitaji, ukisikia mama ameanza kusema nahitaji mkaza mwana, jijazie tu sema inaonekana muda unai.
Unaenda unaleta. Anaenda kuleta.
Lakini kabla wakati haujafika, hey, ni kuona na hizo visichana hapo.
Eh,
Mlikuwa mnasema nini hapo? Kwanza atakuja na fimbo hapa kutoa hapo mbio kabisa. Si ati hataki, muda ndio ba.
Bado.
Je, ombi lenye unaomba, je, uko kwa mpango wa Mungu?
Ah ah. Hakuna mpango wa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Sasa nitakana sisi wenyewe tusiombe tu tukitaka chenye tunataka kusikia. Hata penda usikie kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kama utapenda kutoka kwa Mungu, kuna wakati Mungu mwenyewe atashuka kufundisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui naeleweka kama bado niko juu tu. Eh? Haleluya.
Amen.
Sababu wewe umeokoka, unaambiwa uhubiri neno la imani. Uachane na zile hadithi za kizee. Mwingine aliniuliza, mtumishi, unatupata wapi mistari? Inatoka tu kwa Biblia lakini. Ama ni yangu inasema hivi.
Ni kama una Biblia yako, bado na watu wengine.
Ni kama mimi niko na Biblia yangu. Mtumishi yako inasema tuoshe na hadithi za kizee. Oh, imesema eh? Oh, kwa hiyo ni Biblia zote. Dada Mariam, hii yako imesema hivi, tuachane na hadithi za kizee. Oh, sawa. Kwa hivyo Biblia zinasema tuachane na hadithi za kizee, tufuatane na hadithi ambazo zinafundisha watu imani, vile watapata uzima wa milele. Na ukishang'ang'ana kupata uzima wa milele, baraka za Mungu zinakuja zenyewe kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Sasa na kama uko hapa unataka kuniambia nimeona baraka, nimeona fulani amepata kazi, hiyo mimi sitakwambia. Nataka uje uniambie mwenyewe nimepata kazi. Ndio niambie Mungu asa. Na yeye nikwambia nimeona kazi. Ndio niliwaambia ya kwamba unajua Mungu akikwambia nitakana wewe usikilize tu na ungojee wakati na uact kulingana na kile umeona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hata vile niambiwa hati huu mwezi napata gari. Unajua nilishangaa mimi kwa mfuko sina hata sina kitu, naambiwa Huu mwezi napata nikasema mpango yako ni sawa. Haleluya. Sasa nilipofika pale nikakutana na ile hali. Nikaambiwa kama ni wewe lete kiasi kadhaa. Sasa nikafikiria sasa hii nitafanyaje? Haleluya. Ikabidi nipigie mtu nikamwambia jamani, nitafutie kiasi kadhaa, kumetokea jambo hili na hili na hili na hili. Akaniambia ni sawa, acha tutaangalia. Haleluya. Nikamwambia nitakuwa niko na uwezo wa kulipa 10 kila siku, kila mwezi. Sababu nilijua ukishapata lazima utapambana ili pesa ya watu li. Na nilipoona amekawia nikamwambia sikiza, hii ilikuwa ni mpango wa Mungu. Kama mambo ya Mungu hayalazimishwi. Halo. Kwa mambo ya Mungu hayalazimishwi, yanakujanga yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi najua mambo ya Mungu hayalazimishwi. Wewe ukishasikia jambo, wewe fanya tu chenye wewe unajua, ufike mwisho useme umejaribu, halafu urudi ukao ungoje. Simu nilipata, aliniambia enda chukua gari, pesa na kutumia jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua Mungu akishasema jambo, tuseme anataka kukupa kazi, usiwe unakataa kila kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda amekutafutia kazi ambayo itakusababisha ukutane na sonko ambaye atakupa kazi ya maana. Nimeeleweka? Sasa niseme mimi nikae tu kwa nyumba, mimi natafuta Mungu aniletee kazi. Je, mwenye kazi ana namba yangu?
Hana namba yako.
Haleluya. Lakini nikitembea, jamani, kuna kazi hapa, hakuna kazi. Jamani, kuna kazi hapa, hakuna kazi. Jamani, kuna kazi hapa, hakuna kazi. Alafu niende nikae. Kutakuwa kuna mtu alikuja hapa anatafuta kazi. Hata aliacha namba yake ya simu, ha? Hebu mpigie uone kama alipata. Umepata kazi ama hujapata? Haleluya. Umeenda umeandikwa kazi mbaya. Unafanya tu na shingo upande, wanasema shingo upande na sijaiona shingo ikiwa upande. Sasa ile kitu unafanya tu na shingo upande.
Pande.
Alafu nakuta songa anakuja hapo. Dada, mimi nakuona ukiwa mzuri hivi. Hii ni kazi gani unafanya? Jamani, kujishikilia tu, maisha ni magumu. Unaonaje nikikupa kazi ambayo nitakulipa mshahara 30,000? Unaonaje? Na ni kazi gani? Ni kazi fulani fulani. Na mimi nataka mtu ambaye tutakaa na yeye. Mtu ambaye anamjua Mungu. Nimesikia vile unaongea mambo ya Mungu, natafuta mtu kama wewe. Unajua siku hizi nitakana tukikaa tukae kwa maombi. Sasa huyu mwenye alikupa kazi mbaya amesababisha umepatana na mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili unajua kuna kazi mbaya itakutoa nyumbani. Halo.
Halo.
Hata Yusufu aliuzwa na mijeledi juu ili aende apate kazi nzuri. Sisi hatutaki mijeledi. Tumeambia tuvumilie. Hebu rudi hapo kwa kuvumilia. Haleluya. Tafuta hapo kwa kuvumilia, sijui ni huku ama ni huku.
Lihubiri neno.
Lihubiri neno,
Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Wataka vumilia. Kuna nini? Kuna bali wewe uwe na kiasi katika mambo,
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya.
vumilia mabaya. Lazima mabaya yako. Halo, hauambiwi uongee.
Hello.
Kuvumilia ni kuongea.
Hauambiwi ulalamike.
Sasa tuseme watu wameongea vitina kunihusu. Kuvumilia ni vipi? Niwapeleke polisi?
Hapana.
Eh? Ni nyamazi?
Nyamaza.
Ehe, endelea.
Vumilia mabaya.
Vumilia mabaya,
Fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
Timiliza huduma yako.
timiza huduma yako. Hii yangu imeongeza kwa ukamilifu. Oh, hata yako imeongeza hapo eh? Haleluya. Sio, unanielewa? Yaani ukifanya huduma hakikisha umekamilisha, hujawacha mtu hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana walijua katika kuhubiri kuna mabaya, tuvumilie.
Tuvumilie.
Haleluya.
Amen.
Sababu unajua watu wa sasa wanataka tu wasikie chenye wanataka kusikia, lakini mambo mengine wanasema kama ni hiyo wachana na. Lakini ujue Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu, na kuna vitu vingi ataenda kufanya. Chenye mimi nang'ang'ana, sing'ang'ani ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Sing'ang'ani ubarikiwe, nang'ang'ana upande kiroho. Ukishapanda kiroho, kama kuna maroho inazuia wewe kubarikiwa, utakuwa juu ya hayo maroho. Kwa hiyo sasa unaenda kubarikiwa, hayo maroho hayatakuwa na uwezo wa kuzuia. Ukiyapata njiani unayachoma yote.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tumeambiwa kimwili inafaa kidogo, kwa utaua inafaa zaidi kwa mambo.
Yote.
Kama inafaa kwa mambo yote, utapata kazi, utajenga nyumba, utafanya kwa mambo yote. Sasa sijui wewe yako yote ni ipi? Yako yote unayajua. Haleluya.
Amen.
Kumaanisha ukipanda kiroho mambo yote yatakuwa ni yako. Haleluya.
Amen.
Ukitamka mabaya inakuja, ukitamka mazuri inakuja, sababu mambo yote ni ya. Haleluya.
Amen.
Mambo yote kama Eliya, mambo yote ilikuwa yake.
Ni yangu. Yake.
Hebu tusome hapo nimalizie. Wafalme wa Kwanza 17:1. Mambo yote yalikuwa yake. Yaani chenye anasema inakuwa ndiyo sheria. 17:1.
Basi Eliya
Basi Eliya,
Mtishbi
hata isemi alizaliwa wapi? Niseme tu Eliya Mtishbi. Ni kama tu useme basi Pastor Amiri Muluya. Ehe, tuendelee.
wa wageni wa Gileadi
Wa wageni wa Eldoro. Ehe.
akamwambia Ahabu,
Akamwambia Ahabu,
kama Bwana Mungu wa Israeli
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake,
ambaye ninasimama mbele zake,
hakutakuwa na umande wala mvua
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii.
miaka hii, ila kwa neno langu.
Amesemaje?
Ila kwa neno langu. Ila kwa neno langu. Ila kwa neno langu.
Haleluya.
Amina.
Amesemaje?
Ila kwa neno langu.
Ila kwa neno lake la Eliya.
Neno la nani? Sasa unajua ukishakuwa mtaua, sasa mambo yote unakuwa ni ya.
Ni yangu.
Na ndio maana napita sokoni, watoto wanamchezea kiparangoto kiparangoto. Wanyama wanaitishwa huko, wanakuja wanakula watoto, sababu maneno yote ni yake. Kwa hiyo sasa unafaa kujichunguza, umefikia wapi katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Unajua Ukishajichunguza umefikia wapi katika ulimwengu wa kiroho, utajua nikitamka libaya litatokea. Ukifanya unasema Mungu msamehe. Haleluya. Mimi nawaambiaje? Mimi nilijichunguza kupitia kwa watu wa kwangu wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ikaja sasa ikabidi mke wangu naye ajichunguze. Tukawa tumekosa angalau chakula cha siku. Kapigia ndugu yake, jamani, naomba 200. Ndugu yake akamwambia sina pesa. Tukasahau hana, sisi tukaamini hana pesa. Ilipofika saa 4, saa 12 jioni, anapiga simu, jamani, wallet yangu imeibiwa, ilikuwa na 2000. Amesahau kama alikuwa amemwambia hana pesa.
Mungu ndo alikuwa anamjibu.
Haleluya.
Mungu ndo alikuwa anamjibu na
Nikaambia mwenzangu, unajua mimi ni mchungaji. Kwa hiyo wewe ulipoitisha 200 ni 10% ya ile ilipote.
ilipotea.
Na ndio maana mimi siombangi mtu pesa. Haleluya. Sababu ninajua utaninyima tu. Na ukishaninyima utapata shida. Na ukishapata shida utaanza kusema mchungaji akikuomba kitu ukimnyima unapoteza hata ile uko nayo.
Hakuna, nakosa yote.
Huyu ni mchawi.
Ni mchawi, nakosa
Sababu unajua kuna kiwango cha uwezo Mungu amenipa. Na ndio maana mimi siombi. Haleluya.
Amen.
Kafika mahali kaambia ndugu yake, naomba unipe 2000. Kuna kabiashara nataka kufungua hapa. Ndugu yake akamwambia hana pesa.
Bado hakuna.
Saa hiyo hiyo gari yake kakamatwa pick up polisi 20,000.
Natoa.
Akatoa. Tena anasema gari yake imekamatwa, tumuombee iachiliwe.
Na wakati amekataa na pesa yake.
Nikamwambia sikiza, kuanzia leo usiombe ndugu zako pesa, utawaletea shida.
Shida.
Haleluya. Sababu unajua ukishang'ang'ania utaua, mambo yote yanakuwa yako. Halo.
Hello.
Yule bodaboda amenimwagia matope. Nikaenda nikasema jamani, huyu hajui vitu zinaharibika. Kufika mbele imeharibika.
Imeharibika. Ukaenda ukaiongezea ndio ikaamka.
Halo.
Hello.
Sasa unajua kuna vitu vingine naangalia nasema sitaki kuletea mtu shida. Wacha nijipe shu. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ukishajichunguza lazima ujue chochote chenye unaongea kinafanyika. Haleluya.
Amen.
Chenye unaongea tu kinafanyika.
Inafanyika.
Kiwe kibaya kinafanyika. Kiwe kizuri kinafanyika. Kama umezoea kutusitusi watoto, saa ile itafanyika, utakuwa umesahau kama ulitoa tusi aina hiyo.
Na wanaweza kutembea sawa sana hata matusi.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna saa zingine watoto wanaharibika kwa ajili ya matusi ya wazazi. Unatusi mtoto akiwa na miaka 2, 3, 4, 5 sababu ameiba sukari na hajaiba hata robo. Hajaiba hata sukari robo. Umeleta, umechinja kakuku kako, watoto wameshinda nyumbani wamekula, wameacha swimming pool. Ukitawa hata hakuna nyama ndani. Umekuachia maji hapo. Unaanza kuongea vitu. Sasa ile vitu uliongea vinakuja kushika mtoto akiwa mkubwa. Unaanza kusema jamani, watoto wa wengine, watoto wa wengine. Kitu cha kwanza, kemea maneno yako. Haleluya.
Amen.
Kama umezoea kutoa matusi nyumbani, tolea mtoto wako matusi mazuri. Halo, nionyeshe matusi mazuri. Halo, wangapi nataka niwafundishe matusi mazuri?
Ni mimi hapa. Mazuri ndo nataka.
Eh?
Nataka mazuri.
Oh, huyu amesema, wewe unasema sote. Unajua hata sikiza, hata Mungu alipokuwa akitoa hukumu alikuwa anasema, anaongea na umati, lakini anasema utamutafuta. Yaani anaongea na mtu,
Moja.
lakini ukiangalia pale ni umati.
Umati.
Na anasema utamtafuta. Yaani ni mtu mmoja. Sasa usiseme wote. Haleluya. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto takana uangalie mtoto anapenda nini. Ukishajua chenye anapenda, saida amekosea. Labda kama anapenda kucheza na vitu vingine vya nini pale, sasa mwambie daktari, wewe toka hapa. So unajua ukishamwambia daktari, ile daktari inaweza ikafika mahali ikakomaa katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukafikia amekuwa mkubwa, tayari ameingia kwa udaktari.
Au daktari.
Kwa udaktari. Halo. Lakini mwambie wewe mtoto gani, sijui utafanya kazi gani? Huyu mtoto akiwa mkubwa hakuna kazi atafanya. Atafanya hii afutwe, fanya hii afutwe, fanya hii afutwe, fanya hii afutwe. Kisa na maana uliongea maneno na wewe hukuona kama kuna nguvu.
Nguvu ya maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Sababu wewe unakuwa umekaa katika utaua, yani umeteuliwa. Kwa lugha nzuri, umeteuliwa.
Teuliwa.
Umeteuliwa kwa maneno ya Mungu.
Yaani wewe ni mteule.
Yes.
Halafu naongea mambo ya kipumbavu.
Yes.
Stori za kizee.
Eh, ndio hizo. Wakutukana watu.
Ni Biblia imesema jamani, si mimi. Halo. Halo. Stori za kizee.
Eh, stori za kizee.
Dada Martha, hiyo yako inasema stori za kizee. Halo. Sasa wewe unafurahia stori za kizee badala ya kufurahia stori za imani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka ubarikiwe jamani. Na niliwaambia ningekuwa najua baraka za kila mtu. Yaani leo kila mtu angetoka na baraka zake hapo.
Mimi natoka na zangu.
Halo.
Amina.
Hello.
Ningekuwa nazijua. Yaani ningekuwa najua kwamba wewe ukienda mahali fulani wewe umeshatoka kwa umaskini. Kila mtu anamwambia wewe umetoka kwa umaskini, nione nikuelekeze. Wewe umetoka nielekeze. Lakini kwa vile ndio maana waambia katika huduma, guza guza kila mahali, utashtukia umeguza baraka zako.
Zangu. Mimi nishatoka huko kwa umaskini.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana jana niliamka tunaenda kufua na pesa.
Sababu unajua kwa sababu gani? Kuna watu watabarikiwa kwa kuimba.
Eh, mimi nishatoka huko.
Ukishabarikiwa kwa kuimba na hujui, kuna watu watabarikiwa kwa kuhubiri. Kuna watu watabarikiwa kwa kuvunja haya mawe. Kuna watu watabarikiwa kwa kuchangia hii kanisa imalizike.
Yes.
Sasa inatakana kila mahali hakikisha umeweka kakitu.
Yes.
Yaani kama baraka ziko hapo, uchukue ya kwako.
Mimi nishachukua na hata kwa umaskini nimetoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko kwa baraka zangu za utajiri.
Sisi tumeelewana?
Amina.
Na kama unajua mahali baraka zako ziko, usipoteze muda hapa jamani. Enda tu direct.
Ziko tu nyingi.
Halo.
Nitakuregesha hapa. Sio za kupoteza.
Halo.
Amen.
Kama unajua mahali baraka zako ziko, si ati unataka kuenda town na uko Eldoro, unazunguka unaenda kupitia Kimorigo, pitia lami.
Eti. Eti, tembea. Tembea.
Halo, pitia la.
Lami.
Haja gani uende uzunguke kule?
Eti na una milioni.
Haleluya. Na ndio maana tunafaa tukae katika utaua. Na ndio maana Jumapili nilisema ya kwamba saa ile unaitisha baraka, usijiangalie tu wewe. Lazima utaje na wa nyumbani mwako. Na nikatoa mfano ya kwamba unakataa kumwombea mume wako baraka sababu alikupiga kofi. Sasa utakaa kwa umaskini miaka yote sababu ya hilo kofi moja.
Eh. Na alinipiga. Kwa nini? Na alinipiga.
Haleluya.
Amen.
Nani alimwambia nipige?
Sababu hizi baraka kuna mahali zinapitia na wewe hujui. Nani anajua mahali baraka zake zitapitia jamani? Awache kujisumbua kuanzia siku ya leo.
Mimi nazipokea.
Haleluya.
Hata zikiwa za
Nani anajua mahali baraka zake ziko? Yaani nini, Jumapili uje na gari hapa. Halo, kwa hakuna.
hakuna.
Haleluya.
Hakuna.
Hakuna mtu mwenye anajua mahali baraka zake ziko.
Hakuna, ni Mungu mwenyewe.
Haleluya.
Amina. Ni Mungu ndo anajua.
Na ndio maana nilisema ya kwamba unaweza kuwa baraka zako si wewe, ni mtoto wako. Sasa nitakana ukiomba huyu mtoto mweke kwa maombi.
Unaweza kuwa baraka ni zako ndio, lakini si wewe, ni mme wako. Lazima huyu mtu mweke kwa maombi. Unaweza kuwa baraka si wewe, ni mke wako. Lazima huyu mweke kwa maombi ili baraka yule yeyote atakuzwa. Haleluya.
Amina.
Mwambie jamani, Mungu yule umemweka kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya uzao wangu, naomba akibarikiwa asinisahau jamani.
Anipe pesa.
Haleluya.
Amina.
Anaweza akabarikiwa akakusahau.
Wanasahau.
Haleluya.
Hata huyo mume anaweza barikiwa na akakusahau.
Sasa unaomba ombi, jamani, akibarikiwa asinisahau.
Asinisahau.
Huyu mke wangu akibarikiwa asinisahau. Huyu mtoto wangu akibarikiwa asinisahau.
Yes, akusanye pesa alete.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tununue chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Na baraka, kuna mahali baraka ziko. Sasa kukwambia baraka, nimeona baraka, anataka baraka uje uniambie mwenyewe tangu Jumapili fulani nimebariki.
Nimebarikiwa.
Barikiwa. Yes.
Na usiniambie umebarikiwa kwa kubeba ndizi.
Mambo ya ukakasi toka
Ati wiki ilikuwa nzuri nimebeba ndizi sana.
Yes. Umepata 500 500.
Hiyo ni kazi ya kukushikilia maisha iso.
Isonge.
Lakini hizo bado baraka zako bado.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana? Tunaenda kugombana huko ati ndizi hizi ni zangu za kubeba, hizi ni zangu. Wewe nilikuwa nimehesabu ndizi zangu za kubeba, sio nilikuwa hii nini hii? Kwani wewe hiyo ndizi kuuza ni pesa ngapi? Kwani usitafute pesa na wewe uuze hizo ndizi? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiomba baraka, omba kila mahali yule mtu ambaye anaweza barikiwa akusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujaiona mama amekaa na uchochole na uchochole, akishafikisha mtoto mkubwa ndiye anakuja kumjengea nyumba ya block hapo, na inaisha na anaweka tiles. Sasa mama anakaa anasema, Mungu asante.
Mtoto wangu ametengenezea.
Saa hii nyumba yake inapakwa rangi na vioo vya kuslide.
Uko hivyo na chai.
Sasa unaona?
Na chai ya maziwa sawa.
Naambia Mama Uji ni nyumba yake inapakwa rangi na vioo za kusilai.
Kabisa, ni kweli.
Naona wana ushuhuda.
Ni ukweli.
Na ni watoto, sio yeye.
Ni watoto si ye.
Sio yeye.
Haleluya. Na ndio maana nasema ukiomba baraka hakikisha yule mtu anakuhusu, umekuza, umemweka kwa maombi na unamwambia Mungu akibarikiwa asinisahau.
Amen.
Eh,
Haleluya.
eh,
Utakuta msichana wako amepatana na soko pale. Kwao wako na magari, wako na nini, wako na nini.
kila
Msichana naona jamani, kale kanyumba kangu kaona koni ya Max. Ehe, hawa watu wasiende nyumbani kwanza.
pako ngoja.
Unakuta mpango imefanywa haraka haraka, ka umekujiwa kanyumba room 5 hapa haraka haraka, ili wakija wakute mahali pa kuingia. Alafu tiles zimewekwa sitting room peke yake.
Pako heri kidogo. Pako heri kidogo. Yaani pako nafuu kidogo. Pako nafuu kidogo kaja.
Hello, tiles zimewekwa wapi?
Hello. Sitting room.
Sitting room. Alafu pasha imewekwa mpaka chini ili asije akaona huku kwingine.
Anachungulia kule ndani kuna mtoto mdogo kufagia fagia.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi nataka nikufundishe uwe na hata kama miaka ijayo ukija kubarikiwa utakumbuka kulikuwa na mchungaji mwingine alituambia hii kitu. Nafikiria ile kitu aliongea ndio hii.
Hii ndio hii.
Naweza kuwa na kuombea baraka, kumbe we huna baraka zozote.
Bana.
Jina lako ni la shida, uliyeitwa ni mwe shida. Sasa mimi nakung'ang'anizia tu baraka ambazo hazipo, kumbe baraka ziko kwa mtoto wako.
Hazikuwa. Eh.
Na mimi nimeona baraka kwako na nimekung'ang'anizia tu wewe ndio wa baraka.
Hakuna.
Umengojea miaka 10 hujaiona baraka, unang'ang'ana tu na kubeba ndizi shambani.
Eh, ndizi tu.
Utangojea tu kweli nilisema baraka?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Hautangojea, utasema huyu pastor alikuwa anaongea tu hivi kunipotezea muda.
Na juu kama
Hizi baraka zote nimemaliza kwa hii kanisa miaka 10. Hizi baraka kwani haziji?
Nimeona safari ya Marekani ya ng'ambo.
Nimeona safari ya ng'ambo.
sikuwahi.
Ng'ambo yenyewe hata mwaka umeisha.
Sijaenda huko.
Nafika miaka 60 sijaenda.
Miaka 60 hujaenda.
Hata sipajui.
Utaenda ukiwa umezeeka ng'ambo, kumbe mjukuu ndiye anaenda.
Na kitukuu kinatangulia.
Haleluya. Unakuta msichana wako amepata ujauzito nyumbani, akakwambia jamani, mme wangu hataki, ni yeye hataki watoto, sitaki mtoto wangu asumbuke, mama nakuomba tu kaa na huyu mtoto hapa. Sasa unapambana na mtoto, unapambana na mtoto, anakuja anabarikiwa. Huyu mtoto akibarikiwa, nakumbuka nyanyangu.
Nyanya ndo analetewa kila kitu.
Haleluya.
Amen.
Amebarikiwa ama bado?
Amebarikiwa huyo nyanya huyo.
Hata mama akimwambia sasa wewe ni mtoto wangu, sikiza ile shida tumekula hapa nyanya.
Tunalala njaa.
We nyamaza tu, nikipata kitu kidogo nitakupa, lakini hii nyumba ya nyanya lazima hii.
Iishe. Ijengwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nataka ukiomba, omba ombi la wazi, mahali popote baraka zitatokea ukutane nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo itakana kila mtu aombe ombi la wazi, na uache mlango mahali Mungu akiingia anakubariki.
Wazi. Usifunge milango.
Haleluya. Haya maombi mnaomba hapa lazima mkatae, mkatae hao maombi.
Yapi?
Haleluya. Haleluya.
Sasa mimi ndo kianjilisti.
Kwamba unakuta sasa tuseme uko na watoto 10. Sasa mtoto mwingine amekuja, ulinunulia fulani trouser, ulinunulia fulani nini, ulinunulia fulani nini, ulinunulia fulani nini, ulinunulia fulani nini. Halafu anasema amen. Huyu mtoto utampa nini?
Hakuna.
Hutampa chochote.
Sinunui tena.
Analalamika.
Hata unashindwa sasa, huyu yeye analalamika tu kuhusu wengine, yeye anataka nini?
Hakuna. Hajakwambia. Hajakwambia kile anataka.
Haleluya.
Umenunua tu trouser.
Yeye anataka, hakuna kitu anataka.
Hakuna.
Amekwambia tu vile umenunulia fulani rinda.
Eti.
Ni kama Carlos akasirika anataka rinda ya Chantel.
Eti. Na umenunulia huyo.
Utampa tu hii rinda ya Chantel wache Carlos.
Avalishwe.
Eh?
Sasa sana
Anang'ang'ania kitu ambacho hakifai, si cha kwake.
si cha kwake atafanya aje?
Haleluya. Sasa omba kitu ambacho kinakufaa wewe.
Eti. Kumbe tunaomba vitu ambavyo si vyetu.
Haleluya. Ambia enda kwa Mungu. Unajua, sikiza. Mtu ameenda kwa mganga, si ndivyo? Akapewa masharti. Sasa ile utafika nyumbani, ukiona ule jirani yako ako hivi, amuka saa 5 usiku ukiwa uchi, enda pale kwa mlango weka ile dawa. Ukishaweka dawa, akija tu kuamka asubuhi miguu itaanza kumuuma. Huyo mtu anatii masharti, anatoka kwake akiwa uchi.
Masharti ya huyo jamaa. Ya jamaa umemwambia.
Halo. Nataka niwaombee nyinyi wote muweke CCTV na mtu akija unamuona huyu ni fulani.
Hebu vizuri.
Zinanasa ya yenye nitaweka hapa kanisani itawanasa.
Sanasa tujue.
Halo. Unajua kuna vitu tunachukua Mungu wetu ni kama hawezi kwa upumbavu wetu.
Hawezi. Hawezi. Hawezi kabisa.
Ha?
Hawezi.
Unajua Mungu naye muomba lazima uwe umejua uwezo wake, na kama hujui uwezo wa Mungu wako hakuna haja uombe. Kitu cha kwanza tafuta uwezo wake. Mchawi anapewa masharti ya kukimbia nje usiku na anapata. Haleluya. Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema jemedari, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu, kwa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, Ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anafundisha, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anafundisha, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anaponya, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema
Kubwa, ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema jemedari, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema jemedari, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Kubwa, ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.